Wewe tena jamani, kwangu. Lakini nishakwambia acha kufuatilia maisha yangu. Nini tena leo kwangu? Umefata nini? Niambie umejia nini? Ha?
Kwa kile mlichokifanya, usije ukafikiri mchezo umeishia pale. Hii ni trailer tu, movie bado haijaanza.
Alafu sikia.
Nimefuata sufuria yangu.
Alafu usinitishe. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe nimeshakuzoea vituko vyako. Yaani sasa hivi hunitishi kwa lolote lile. Nishakuzoea mpaka hapa. Kwa hiyo unapokuja kuniletea hizo mbwembwe zako hapa nitakuja nikufanye kitu kibaya. Na unaponiangalia sasa hivi hapa nina kinga kila kona ya mwili wangu, kwa hiyo usinivuruge.
Nimefuata sufuria yangu. Maji naenda kutafuta maji mengine. Lakini wewe nitakurudia.
Utanirudia eh? Nimeshakwambia sasa hivi sikuogopi. We kama unayaweza jipange. Sogea uone. Sogea. Unanipiga? Acha kutumia uchawi wako, tumia mikono, sogea.
Wewe mwanadamu, mimi sio mdoli. Acha kunichezea. Fata mambo yako. Nitakularua. Naenda, nitakurudia.
Nakwambia yani hii haijaisha mpaka iishe. Nitakufuata huko huko. Yaani nakwambia hivi, vita ndo kwanza inaanza. Sasa hivi unitishi kwa lolote. Tutaonyeshana ubabe. Kwanza namsubiri mwangu huko alikoenda, akirudi tuko pamoja na wewe.
Sishindanagi na wanadamu mimi. Huna nguvu yoyote ya kushindana na mimi. Nakucheka sana. Mume wako wewe si chochote kwangu. Hata mje wanadamu 100 hamnifanyi lolote. Kumbuka, mimi na wewe vitu viwili tofauti. Acha kunifuatilia.
Yaani nakwambia mwaka huu, yani tunakula sahani moja. Yaani hapa haijaisha mpaka iishe. Umenikimbia eh? Sasa nakwambia hivi, yani nitakufuata huko huko unakoenda. Yani wewe nakwambia umepandisha mashetani ya kwetu. Unavunga mchawi, kigagula mkubwa wewe. Nakwambia namsubiri na mme wangu aje. Kwanza na yeye kaenda wapi? Mimi ananiachia mabalaa. Takuonyesha. Sije kawa na ndani mwangu humu sharoga tayari. Mimi siingie hata umpenyewe. Usichungulie.
Wenda yumo.
Ashakuja ndugu yako kutusalimia. Wewe.
Eh?
Eh. Peleka kichwa hicho. Tabaki na miguu tu hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulikuwa unazungumza ni kweli?
Kwa mimi nilikuwa nakuimbia wimbo wa taifa au sio?
Sasa unaangalia hivi.
Kashakuja ndugu yako hapa. Mimi natoka zangu katika mihangaiko yangu namkuta hapa kashikilia ile sufuria. Kajiuza anataka kupika ugali au nini? Ndio alikuwa anatoka eti anatafuta sufuria yake.
Lakini hawa watu si tulimalizana nao? Wanachotakia sisi nini? Anachokuja kusearch humu ndani ni nini? Yeah, anakuja kusearch warrant. Yeah, ni askari. Ana kibali. Wananitafuta nyongo, wananitafuta la rohoni. Mimi nimefunga kabisa wakati natoka, nimefunga. Umeona? Amekuja Blandi kunipitia hapa bana, leo kuna mashindano ya bao ndio nilikuwa nimeenda. Ah. Hawa watu.
Ila mme wangu nilichomfanya hata huko anaenda kuhadisia.
Wewe. Wewe.
Nimempiga ngumi moja ya kwanza chini, ya pili Hadi ameamua kukimbia mwenyewe. Nimemchezeshea.
Wewe.
Mimi tena.
Wewe.
Aha. Historia yangu anayo huko alikoenda.
Eh? Umepiga?
Nimepiga, yani mume wangu hata wewe pale, yani mimi nakwambia hivi nimempiga cha mtoto. Ukienda wewe pale, kuwezi mume wangu unavyokujua. Moja tu.
Kuna kunijua unanijua, lakini sasa wewe umempiga.
Sasa mume wangu mimi naongopa. Nakwambia hivi. Kama vile nanili yule nani yule. Yule.
Nani, Chuck Norris au Van Damme?
Rambo.
Wewe. Kwa yani wife umekinga.
Hivi mwangu uelewi nini? Nimemchezeshea mpaka kaamua kukimbia mwenyewe.
Eh? Yaani mpaka sikupati vizuri.
Sasa mume wangu, cha kufanya tuwafate huko huko, maana nimeshaona hivi tunawamudu. Yaani wale tunawamudu kweli kweli. Kwa mume wangu mimi nimempiga kichapo cha kike. Inabidi wewe ukachezeshe zile zenyewe kama mwanaume.
Zenyewe. Lakini hapo wife sawa. Unaloliongea liko on point. Lakini sasa kama wewe umempiga sina tosha. Mpaka sema tuondoke sisi wawili tukamfuata, inakuwa uongo. Wewe kama umempiga sina tosha.
Yaani mume wangu mimi kumpiga kwangu mimi sijalizika. Nataka na wewe uende ukamalizie. Yaani hadi wakome kuja hapa. Wakifikiria tu kuja hapa, waogope, yani waone kama kituo cha polisi.
Au tufanye hivi. Nenda kamaliza nena babu yake. Piga hati. Wewe nakuaminia jeshi jembe, mama unalima.
Sasa mume wangu, ndio maana mimi nikaja nikakwambia kwa sababu mimi nishachezesha za kwangu. Maana wote tuna machungu mume wangu. Ni machungu yangu nishachezesha pale.
Kweli kweli.
Kwa zamu yako inabidi twende na wewe.
Kweli. Zamu yangu.
Zamu yako na wewe kwenda
Lakini mimi nasema sio kwamba namuogopa, sio kwamba mimi nakamudu. Yaani kuanzia babu yake na kenyewe. Kale ni katoto tu kale. Nikanaweza kakapepeta tu hivi. Yaani napiga afu kuna sinzia nafanya hivi. Yaani mimi sio kwamba nakaogopa, mimi nakamudu. Sawa. Lakini kama wewe umeshakachezeshea na kameelewa somo lako, tusitafute kesi kwenye serikali za mitaa.
Yaani mume wangu pale hivi hajaogopa bado.
Inatosha.
Tunabidi yani tukamcharaze zaidi ya kile kipigo alichopata hapa. Mume wangu au unaogopa?
Sio wewe. Nikuonyesha mimi? Au tuongozane.
Tuongozane. Twende.
Tuongozane.
Twende mume wangu, hakujui.
Sawa. Au tuongozane, mimi nianze ndani.
Amna, yani hapa hakuna alilali. Likilali na chacha. Tuondoke muda huu huu.
Sawa. Mimi lako langu, langu lako, lisemwalo mimi nalimudu.
Funga mlango. Tuondoke. Lipo.
Nitapiga. Nitapiga.
Mume wangu, twende mume wangu, kamuonyeshe wanaume wako. Twende.
Twende, twende, twende. Akanijui, hakwenda kunifahamu akanijui.
Babu, sikuwahi kufikiri kwamba wewe ni dhaifu kiasi hicho. Yaani si ni wakupigwa? Tunabaruzwa baruzwa tu na vitoto vya 2000.
Hey! Unajua kitu ambacho haukifahamu, mimi sio kwamba sina nguvu na siwezi kupigana na vile vitoto, lakini amekuja katika kilinge changu, nimemwacha apate kichwa. Sasa kitu ambacho tutakwenda kukifanya, tutafanya kitu kikubwa sana. Mimi huwa siishiwi nguvu na ni mtu ambaye nina hasira sana.
Vigagula ameshafika.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaogopa hivi? Njoo na sogea hapa.
Shafi.
Wewe sogea bana wewe unaona nini vipi? Ndio hiki hapa ambapo umekichezesha hiki.
Hiki hapa hiki.
Hiki.
Budget tree.
Wewe mimi nilikwambia kinga alotuweka yule mama zinatosha. Sikia.
Sawa kabisa mume wangu. Maliza.
Sikia, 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 sikia. Sijaja kucheka, sijaja kuchekesha. Sawa nyie watu? Si watu, si vigagula, sielewi. Sijui kazi ya umumu.
Vigagula. Umo umo.
Oya. Leo nawapiga. Kwa sababu mmezoea. Kila siku mnamsumbua mke wangu. Kila siku mnamsumbua mke wangu. Si mnisumbue mimi. Kama mimi nyinyi ni jeuri, sumbueni hapa. Hiki chuma cha reli. Hiki ni kisiki cha mpingo, wenye shoka wameshindwa, utakuja na panga, unajisumbua eh. Sasa sikia, nawaangamiza. Mimi kama mimi. Uchawi, mnajivunia uchawi nyinyi? Pumbavu na nusu.
Mume wangu maneno mengi ya nini? Maliza.
Sio maneno mengi navionea huruma hivi. Nimekuja ni hapa ni vichambe ili wakati mwingine ninapokuja nakumaliza. Unajivunia hilo si pembe la ng'ombe hilo. Pembe la ng'ombe sio kwenye ng'ombe, unavaa shingoni.
Afu hiyo
Wenza wanavaa mikufu. Yanavaa mapembe ya ng'ombe, pembe za ng'ombe. Tena nyankole, unazifahamu nyankole? Eh.
Afu wanakuni.
Kuni.
Wanatudanganya eti mambo ya
Wewe. Payuka upayukavyo. Hauna lolote, hamna kasheshe nyinyi. Kasheshe hamna. Natuogopa utu.
Yani
Mume wangu maliza basi tuondoke.
Subiri.
hajawahi kuja mtu yeyote hapa akawa anaongea anavyojisikia. Hata yule mganga wenu nilimstiri tu, lakini sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Ninawala.
Subiri mke wangu. Wife, wait for moment. Atule.
Nakaa mbali damu isije kanirukia.
Hivyo. Maana damu za lawama mzee. Subiri kwanza. Ushakunyanyua kwa wewe mzee. Ushakunyoa. Katoto wewe, katoto.
Sasa nataka nikwambie kwamba hapa leo umeukanyaga. Nitakupiga, nitakupiga, nitakupiga na kojo.
Nisaidie. Nisaidie.
Leo nitawapiga kojo.
Mume wangu pole.
Ai, tuache.
Pole, pole mume wangu, pole. Sasa unajichafua.
Wewe sio kitoto hii.
Pole mume wangu, pole, pole, pole. Pole.
Mimi nilijua hii safari, mimi nilijua. Yaani ilionyesha dalili zake mapema.
Sasa mume wangu, kwa nini wewe umeshindwa na mimi nilimudu vizuri? Au kwa vile huko kwa babu yake mume wangu wame.
Wewe una mbinu nao. Mimi nakujua wewe una mbinu nao, sio staili ile.
Pole mume wangu, pole. Pole, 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 pole.
Hapa kuna hapa. Huku. Wewe
Pole. Sasa mimi nikune wapi niache wapi jamani?
wewe. Wewe umenichoma. Umenichoma.
Yaani mwangu nilichogundua sasa hivi wewe.
Lydia.
Hauna jibu.
Unagundua wewe mgunduzi, wewe mgunduzi.
Mimi nimemudu yule.
Wewe ulimmudu saa ngapi? Nilikuwepo. Nilikuwepo wakati unamudu. Nilikuwepo muda huo. Lydia. Lydia, una michongo nao. Unataka kunizalilisha tu hivyo. Una michongo nao?
Kwa mimi na mchongo nao au sio?
Eh? Ah, sio kwa staili hii. Mimi ni kucheza kiasi kile. Jino sio hivyo. Angalia jino kwa hivyo.
Mmoja alipo.
Sema hivyo.
Hii hapo bwana pole.
Saidie huku bwana, mnapojikuna upande mmoja.
Basi lala chini nikukune, nikukune.
Sasa chini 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 naenda upande mmoja.
Au lete buzi.
Sasa buzi sitakuwa ninaenda slow.
Lala chini sasa ikukune unaanza kuacha.
Sasa unani
Wapi?
hatari kwa kweli.
Pole mwanangu, pole, ndo maisha.
Ndo maisha gani sasa unaambia maisha ndo maisha. Toka.
Pole. Pole. Nikupige na makofi labda.
Wewe unahisi ni tiba hii? Yaani hili swala wewe uko unalijua. Ulikuwa unalijua ukaamua kunichoma.
Wewe mwanangu, wewe nilichogundua wewe muoga. Huwezi chochote.
Ah, ni kweli.
Unanitishaga tu mimi hapa nyumbani. Nakupiga Mbona umeshindwa kuwapiga wale?
Kweli kweli uoga upo kweli. Lakini sawa.
Wangu kumekucha.
Kwa kweli. Nisamee mimi. Nisamee.
Msiogope, nimekuja kuwasaidia.
Sawa. Eh? Yaani utusaidie wewe ulivyo hivyo hivyo. Sijui.
Mume wangu usikatae msaada.
Sasa msaada bora angekuja amenani amerefuka vile. Sasa mfupi hivi alafu atasema atupatie msaada wewe. Haya, usimpoteze mtoto wa watu. Nani mtaalamu? Mimi nashauri tu. Bora ungekuwa umerefuka kama unavyokujaga kama tulivyoenda siku zile. Hapo sawa ungetupa msaada. Lakini hivyo wamechachamaa. Wamechachamaa wale mabwana. Wasija kufanya kitu kibaya. Oh.
Je, kama ni malaika kutoka mbinguni?
Malaika ndio wanakuwaga vile malaika. Toka.
Ni kweli wewe hujipendi. Mwa tusaidie.
Hey.
Chukueni vitu vyenu, twendeni tukagaragaze.
Tuondoke.
Nani muondoke na nani? Toka. Nenda kama nenda nendeni. Mimi siondoki hapa. Siondoki. Bado ya.
Msaada utaki, bado unaendelea kujikuna kuna hapo. Basi mimi naondoka naenda kusaidiwa, wewe kaa hapo.
Nenda.
Tuondoke bwana.
Ondoke na nani? Si uende. Wewe hujafurahishwa na nilicho au wewe umefurahi nilichofanyiwa huko? Umefurahi? Eh? Umefurahi na kuuliza? Nendeni wawili.
Utaki.
Sitaki. Sitaki kabisa, siendi.
Basi
Mtala mimi siendi.
wewe endelea kujikuna kuna hapo kama vile unakuna nazi, shauri yako.
Niweke na biti.
Acha kuwa kama demu, we ni mwanaume.
Mama.
Umemuona eh? Yuko kaa demu, tuondoke.
Unaona unashawishi. Nendeni, bora niwe dem mama. Bora niwe dem. Nendeni. Ah, ula. Wewe nenda.
Unajikataa sio?
Najikataa lazima siendi.
Sasa usije ukaniambia eti mke wangu hapa sijui kuna nini, hapa kuna nini, na kutia bonge la mbao.
Na unamtia bao.
Ah.
Wewe nitakutufua tufua na mimi nikuharibu.
Subutu.
Basi bakini, nitaenda kuwagaragaza mimi mwenyewe.
Kwa hivyo mama asante. Kwa hivyo asante. Sawa.
Saa nini na wakati sisi ndio wenye shida?
Yo, kwa staili hiyo utawamudu. Wewe
Nini? Labda tu nikwambie. Samahani, nimeagizwa.
dada, umeagizwa na nani?
Nimekutana na babu mmoja pale, amenipa hii sufuria na amenipa maagizo kwamba nikuletee uweke mzigo humu kwenye hii sufuria umrejeshee ulipoenda jana.
Labda nikwambie tu maelezo yake kumsikiliza vizuri. Sio hapa. Sio nyumba hii.
Amenielekeza babu ni hapa. Amenionyeshea kabisa nyumba ile pale.
Sasa atakuonyesheaje hapa wakati najua nyumba ni nyingi hapa mtaani? Kwa nini akuonyeshea hapa? Na kitu gani ambacho amekwambia tuweke humo?
We kaka,
Kama wewe unajua ameongea vizuri, amekwambia tuweke kitu gani humo?
yule mimi ni mtu mzima na ni mzee. Ninapoongea naye kwanza inabidi nimsikilize kwa umakini. Pia siwezi kujua ni kitu gani. Mimi kanielekeza, nimemsikiliza kwa umakini ndo namrejeshea na nimekuletea hii sufuria.
Wewe dada.
Sasa mimi utaniambia kwamba
Wewe dada, wewe. Kwani kuna wakubwa?
wapo.
Unawaheshimu?
Ndio.
Aya, naongea kwa mara ya mwisho kwamba hiyo sufuria haitakiwi mahali hapa, umekosea. Kumbuka vizuri alikokuambia ukaweke.
Sasa na mimi nisikilize kwa makini. Nimeagizwa na babu mtu mzima. Mimi mwenyewe nyumbani kwetu kuna babu. Kaniagiza nilete hii sufuria mahala ni hapa.
Na inahusika kabisa wewe ndio mwenyewe nikuletee hii sufuria. Sasa naileta hii sufuria uweke huyu babu alichosema umwekee, umrejeshee sufuria ulipoenda jana, mpaka amesema umeenda jana. Kuna kitu hapo unajua kabisa hii sufuria utakiwa uweke nini. Wewe kama mchele wake au unga wake mwekee, mrejeshee babu wa watu. Mbona unakuwepo sio muelewa? Mimi sufuria yako hii.
Wewe dada, mbona king'ang'anizi wewe unatuaje hapo unatua?
Utajua
Hebu toa wewe, toa kitu chako.
wewe utajua kama huo unga ulisongea ugali ukala ukaumaliza, kanunue unga wa watu mpelekee babu.
Wewe.
Mpelekee.
Wewe mbona king'ang'anizi hivyo wewe? Hivi vidada vikoje hivi? Wewe nimekwambia wewe mzigo sitaki kuona hapa wewe. Kwa lazima ulete hapa. Na wewe na iko kibabu chako na hisi mna njama nyinyi. Wewe naye ni miongoni mwao, ndio maana nimekuona. Hivi midomo vyeusi kama vinakula sigara. Wewe na huyo babu lenu moja. Cha ujinga. Sufuria mimi sitaji nione sufuria mahali hapa. Sufuria gani ya kichawi? Sufuria gani na paa? Sufuria hizi za kupikia ugali, za kupikia wali. Lakini sufuria inakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Sufuria ina paa. Sufuria usiku inaongea. Sufuria gani hizi? Hebu kutoka. Sasa hapo hapa naipiga teke mpaka ifike barabarani na hakuna msaada wowote. Hapa naipiga teke, atakayeokota fali yake. Atakayeokota akaitumia matumizi yake nyumbani. Ikimng'ang'ania ikimlilia shauri lake. Mimi nishaisogeza hadi barabarani. Mambo gani haya? Unafanya mambo fulani hivi. Hey, yeah. Oh, I wonder.
Kwa nini umeniumiza? Naenda kumwambia babu.
Nimepiga sufuria kwani nimekupiga wewe? Nimepiga sufuria, sijakupiga wewe mbona? Sufuria gani za kichawi hizi? Oh, God.
Wewe, nimekuja kilingeni kwako, acha kuwasumbua wanadamu. Nilivyokuadhibu kilingeni kwako bado hujakoma.
Naona kuna vitu unavitafuta kwangu. Nitakupiga. Nilikuacha kwa mara ya kwanza, nilikuwa na kuhurumia hurumia tu, nikikuona kama ni piskari, lakini huku unakoenda nitakubaluza.
Sina muda wa kuongea maneno mengi kama mwimba singeli. Sasa nitakupiga.
Kwa kuwa umetaka kushindana na mimi, katoto kadogo ambako bado sawa, lakini tambua kwamba mimi nimezeekea kwenye uchawi, nitakuumiza wewe.
Hujatosha yote uliotufanyia.
Unanifanya mimi mtoto sana. Unanifanya mimi dhaifu sana. Kwa ile adhabu niliyokupa ni nusu tu. Tena sio mimi. Yule ni mkuu wangu. Bado adhabu yangu.
Yaani kitu usichokijua kwa sasa hivi mimi nishakuzoea kabisa. Yaani nishakuona kama yani kama mtoto mdogo tu. Yaani mambo yako unavyozunguka zunguka yani unakuwa kama mtoto ambaye anaanza kutaka.
Koma! Mimi sio mtoto.
Koma. Usinyamazishe. Nisikilize. Yaani wewe unaona unaanza kupita njia zangu. Vitimbi vyote mlivyotufanyia hamjatosha. Nishakwambia hivi, yaani sasa hivi naomba yani uniache. Maana unaona unaanza kupandisha mashetani yangu mimi. Na mimi yakipanda hayapoi. Kwa hiyo kwa vituko ambavyo mmeshafanya basi imetosha. Nishakwambia kama unayaweza, nishakwambia njoo tupigane. We si bouncer, usitumie uchawi, njoo tupigane.
Unataka nicheze na wewe?
Sio kucheza tu. Nishakwambia kama unayaweza, we kama mwanamke kweli unayejiamini, nishakwambia njoo uzipange na mimi.
Huwezi ukanishinda kwa chochote. Afu wewe sio kupigana na mimi. Hata mara hii moja. Tena usije ukawaza hilo.
Hivi unakielewa unachokiongea?
Ningekuwa sielewi, nisingekuwa mbele yako afu naongea. Labda wewe hujui umesimama na nani na muda gani na unaongeaje. Chunga kauli yako, utaumia.
Afu wewe kitu usichokijua wewe.
Haya, hebu niambie.
Unanipiga sio?
Bado.
Unanizoea?
Piga na kutekenya.
Yaani ushanipiga, nadhani leo ni mara ya mwisho, inatosha. Sijui unanielewa? Maana ushanifanya mimi ngoma yako. Mimi na mume wangu mmeshatufanya ni kama vile matoi. Mnatuzungusha huku, mnatuzungusha huku, mnatuzungusha. Hivi mnachotutakia ni nini lakini? Ah?
Sasa umechoka kukarahishwa, si ndio? Umechoka kupigwa kila siku. Nakupa sharti hili.
Sharti gani tena hilo ambalo unataka kunipa mie na nikose amani ya moyo? Sharti gani? Nakusikiliza.
Endapo utakubali hili sharti, basi mimi na wewe tutakuwa kitu hichi kimoja.
Nakusikiliza.
Unakumbuka ulikunywa maji yangu na ukayamaliza. Ndio mwanzo wa mimi na wewe kufahamiana. Sasa yale maji yanahitajika, lakini sio yale tena. Maji ya mwanadamu mwingine, maiti, mlemavu. Huyo maiti nataka awe mume wako.
Mume wangu mimi? Ah, dada umenoa. Kwanza mume wangu mimi so mlemavu. Umesema unataka maji ya maiti mlemavu. Ah, mume wangu mzima, kila kiungo kimenyoka.
Kwa hiyo unapingana na mimi au sio?
Ah, kwa kweli siwezi.
Utamuua mume wako au hutamuua? Nijibu, utamuua mume wako au hutamuua?
Sawa.
Utafanya kama nilichokwambia?
Ndio.
Nakupa hii dawa. Kaimwage mlangoni kwako. Pindi mumeo atakapoikanyaga, ataparalaizi, mwisho atakufa. Kamata! Fanya kama nilichokwambia. Ukienda kinyume na nilivyokwambia, nitakuua wewe.
Mzee, mimi saizi mzee wangu. Mimi saizi mzee wangu, labda nikupange tu kweli mzee wangu. Nikupange tu. Mimi saizi nimekuwa mtu mwema. Tena naomba unisamehe kwa yote aliyopita. Sasa nimekuwa mtu mwema, nisamehe tu mzee wangu. Nisamehe tu mzee. Nisamehe tu mzee wangu.
Oh. Najua unaongea huo lakini ni unafiki, na huo unafiki unakwenda kukugharimu. Kama niliweza kukutuma maji ulete na nikakupa na sufuria, lakini cha ajabu wewe na mke wako mkaamua kuipikia. Maji mlikunywa, sufuria mnapikia. Nadhani kitu gani ambacho hapo nyewe kitakuwa kinawafaa? Kitu ambacho kitakuwa nyewe kinawafaa zaidi ni kifo.
Kifo tena. Mzee, tambua tunahitajika kuishi mzee. Sisi wengine umri wetu bado mdogo, hatujafikia hata level zenu mzee, afu unasema kifo mzee wangu. Mzee, kuwa na utu, kuwa na roho ya kibinadamu. Umeona wewe ulivyojitunza hivyo? Umekaa mpaka umri huo, una survive, wajukuu uenda unawaona. Sasa na mwenyewe natamani hata siku moja nije niwaone na wajukuu zangu mzee wangu. Hebu kwa hiyo zahma naomba uitoe mzee wangu. Mimi mwenyewe na uhitaji wa kuishi mzee wangu. Nisamehe.
Sawa. Najua unaohitaji ni msamaha mkubwa unaotokana na mimi, lakini sidhani kama itakuwa na msamaha wowote juu yako. Kwa sababu wakati mnakunywa yale maji, yale maji yalikuwa na mpango kazi wake mkubwa sana. Lakini kwa kutokujua huu mji na mkakurupukia kurupukia vile mnavyoona nyinyi inafaa, hii imekwenda kuwagharimu katika maisha yenu na mmekwenda kuharibu formula zote za mipango yetu. Sisi kama wachawi huwa tuna kauli mbiu zetu, na miongoni mwa kauli zetu mbiu tulizokuwa nazo, basi zote mmeenda kwenda kuharibu nyie. Sasa nipo tayari kukusamehe na nipo tayari kukuacha ukiendelea kuwa huru, lakini ni kwa sharti moja tu. Siwezi kukusamehe mpaka nipate maiti.
Ambako kupata maiti. Sasa mzee wangu, maiti tunapataje?
Ya. Maiti? Maiti nzuri ni maiti ya mkeo.
Mke wangu? Mzee, mke wangu huyu, mke wangu naishi naye. Sasa mzee, lakini kama wewe ni mchawi haswa Concord kabisa uliyekamilika. Mzee, kwa nini tusiingie hata mochwari? Uingie mochwari kule lazima kuna watu ambao wameshakufa, kuna watu waliogongwa na gari, kuna watu waliouawa huko majumbani kwao katika visasi vya familia, kuna kila aina ya wafu. Mke wangu bado nampenda, mke wangu nampenda. Badilisha basi hayo.
Kwa hiyo mke wako na maji kipi chenye thamani? Yaani mke wako na maji yetu sisi ni kipi ambacho kina thamani sana? Hivi wewe unafikiri mtu aliyegongwa na gari sisi tunamtaka? Au unafikiri kule monchwali hatujui kama kuna watu ambao wana matatizo mengi wamewakuta kule, wengine wamepasuka pasuka sura zao, hao wana kazi zao maalum. Lakini yule maiti ambaye mlimuona, sisi tumemhifadhi sehemu yetu kwa muda mzuri na tukachukua maji yake yenyewe mkanywa. Yule alikuwa na mpango kazi maalum. Sasa machaguzi ni yako, ufe wewe au afe mke wako.
Sasa mbona unazidi kukandamiza masharti yaliyo magumu? Sasa nianze kufa tena mimi? Mzee. Au mke wangu. Yote masharti ni magumu mzee wangu.
Sawa.
Mzee, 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 samani, samani mzee. Mzee, samani. Najua kitakachonikuta. Najua, nakijua. Nakijua, naomba nisamehe. Basi tuanze na mke wangu.
Oh.
Tuanze na mke wangu. Kama wake sinaweza nikaoa mwingine. Taoa tu mwingine.
Safi, safi. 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 Safi sana kwa uamuzi ulioamua.
Na baada ya kumuua mke wako, sidhani kama nitaweza tena kukusumbua. Siwezi tena kukusumbua.
Janapo nakuwa basi.
Basi. Na katika mji huu utaishi kifalme, utaishi vizuri sana na kila mtu atakuona wewe ni kama dhahabu.
Sawa, kwanza yeye si ndo aliyekunywa. Sawa. Hey, bwana Umar. Sawa, sawa, sawa.
Wekolokocho mzigo wa makumbi ukivaziwa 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 unaona mazuma zumile hasi haika. Wekorokocho mwana mazuma zumile hasi kulanga hoya manye. Oh mwana mazuma haka.
Hmm?
Kota.
Aka ndo katamua mke wangu, katamua aka.
Wanasema ukitaka cha uvungu lazima uiname. Hata ukitaka kumuua mtu lazima umuinamie. Inama.
Kanafanyaje haka?
Usiseme kanafanyaje. Hiyo ni dawa kubwa sana. Unachotakiwa kukifanya, uende katika kizingiti cha mlango wako. Kabla ya mkeo hajaingia ndani, unatakiwa dawa hiyo uimwage ili mke wako atakapofika na kuiruka, basi mkeo atadondoka chini na kuparalyze miguu na mwili mzima. Atakuwa ni mlemavu. Baada ya siku moja tu atakufa saa 8 usiku. Hapo tutakuja kuchukua maji ile siku ya kumuosha kwa ajili ya kumwandaa na mazishi yake. Tutakuwa tumepata maji na maji hayo yataingia ndani ya sufuria yetu ya kichawi. Ndio maana ile tukaita ni sufuria ambayo ni ya kichawi. Na hizi hadi hapo utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa mimi. Vipi mama, mbona kinyonge hiyo?
Safi.
Safi eh?
Mm.
Umefanikisha jambo lako? Hmm?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo dada yako hujamkuta?
Sikumkuta, nimemkuta ametoka kidogo.
Yaani ukamkuta ametoka kidogo.
Eh.
Yaani ukamkuta ametoka kidogo.
Eh.
Mke wangu unajua kuongea.
Mm.
Na nakupendaga hivyo. Kwa hiyo umemkuta ametoka kidogo.
Mm.
Sawa sawa. Sawa. Umeingia ndani? Ndo tunakutana kumbe.
Ndo nafika mume wangu.
Ah.
Eh.
Nikajua ulianza ndani afu ndo uko nje.
Hapana.
Mimi nime nani? Nimetoka hivi.
Mm.
Nilikuwa purukushani.
Mm.
Sema uzuri leo kangu leo tutapika pilau.
Mm. Kweli?
Tule pilau eh.
Mm.
Tule pilau tuchanganye na kachumbari na nyama eh.
Na nyama.
Nyama eh.
Eh.
Nyama laini.
Tafurahi mume wangu maana nimemiss kweli kula pilau.
Umemishi eh? Haujai kula?
Mm. Ah.
Eh.
Nishakula ila nimemiss na muda mrefu.
Sasa.
Mm.
Lakini si tunakula. Hujaingia kabisa ndani?
Sijaingia mume wangu. Ndo nafika.
Ah. Kwa mimi naweza nikaingia.
Ingia tu mume wangu, tangulia.
Ni mimi.
Mm.
Nisema sasa hapa. Sina shida. Haina shida. Sema nani? Nini?
Mume wangu.
Eh?
Umeanguka.
Nini hicho? Na hela.
Angalia chini. Mume wangu leta hapa mimi.
Niangusha. Hiki nani kinga?
Naomba nione.
Kinga hiyo mke wangu.
Kwa mume wangu unataka kuniua, sio?
Mimi nakuaje kinga ya mwili, mimi nakuaje kwenye kinga ya mwili? Ona tu hii kinga ya mwili hii hapa, hii kinga ya mwili hii wife.
Kwa mume wangu ulikuwa unataka kuniua. Kwa mimi ningechelewa tu kidogo ungemwaga dawa hapa, mimi nikaja nikavuka nikaparalyze.
Paralyze. Eh? Umejuaje kwamba hiyo dawa mtu ana paralyze? Umejuaje hiyo dawa?
Kwa mume wangu ndo umenichoka kiasi hicho.
Ah ah. Mimi sijakuchoka.
Kweli nimeamini mume wangu nipendi.
Ndio.
Unafikia hatua ya kutembea na dawa mfukoni. Anaambia mume wangu hii dawa ya nini? Niambie.
Lakini sasa wewe umejuaje kwamba mimi nitaiweka mlangoni na utaparalyze? Wewe umejuaje? Kwa hiyo sio kwa akili za kawaida unajua kwamba mimi nikiweka tu mlangoni na ukipita una paralyze. Wewe umejuaje? Na mimi kwa nini kuchoke eti nikuchoke nikuwekee dawa? Na ndio maana ilikuwa mfukoni. Kwa nini ningekuwa na uwezo wa kukuua au kumwaga basi ningemwaga, ningekuwa kwanza kumwaga ili uikanyage. Sio kusudi langu hilo.
Dawa kama hii hata mimi ninayo, nimepewa. Ndio.
Na wewe unayo.
Na mimi nimepewa. Kipindi naenda kwa dada, nimekutana na yule mjukuu wa yule babu. Kanipa dawa kama hii. Maelekezo alionipa, kaniambia kwamba nije nimwage mlangoni, wewe utakapoiruka tu hii dawa utaparalyze na utapelekea kufa kabisa.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa na dhumuni la kuniua mimi.
Lakini
Subiri Lydia, na wewe ulikuwa na nini uje uniue, uniangamize mimi ndo niwe wa kwanza kufa, si ndio hivyo? Lydia.
Hapana mume wangu, nilipokea hii dawa. Mimi sikutaka wewe ufe. Kwa ninapokupenda mume wangu, nilichukua hii dawa niiruke hata mimi. Bora nianze kufa mimi lakini sio wewe. Na ndio maana nilipokea dawa kama hii.
Lydia. Unaosema yanatoka moyoni au unaniaminisha niamini kwa sababu umeshanikamata na hiyo dawa? Na wewe dawa yako iko wapi?
Kweli mume wangu, mi bora nife tu, maana nimechoka visa kila siku, kila siku mimi tu. Kwa nini asiwe mwingine? Dawa yangu mimi niliopewa hii hapa.
Kweli? Hivyo vinafanana hivyo ndio?
Ndio vinafanana na vina kazi moja pia.
Mke wangu, mimi naomba unisamehe. Alikuwa kusudi langu pia hata mimi. Lakini naomba unisamehe pia. Ikiwezekana na viomba vyote.
Mume wangu, kwa nini nikupe wewe? Hata nibaki navyo mimi.
Lydia, naviomba. Naenda kuvitupa. Sisi tubaki katika upendo wetu. Kama wana nguvu za kichawi za kutuweza kutuangamiza kwa pamoja, basi watu uwe tukiwa tumekumbatiana, tukiwa kwenye mahaba yetu, ili tufe tukiwa tumeshikana. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Asante. Naenda kuvitupa.
Kwa makini.
Usijali kuhusu hilo.
Yaani kama kuna siku mmeamua kunivua nguo na kunizalilisha, basi ni siku hii ya leo. Kweli naacha shughuli zangu za msingi za kufanya, inakuja kusikiza mambo ya kipumbavu pumbavu. Tena na wewe unakuwa unawasikiliza hawa. Unaopata wapi ujasiri bwana mjumbe wa kuniita nije kusikiliza vitu vya kipumbavu? Nilikuja kwa sababu ya kukuheshimu, lakini kila nikiangalia naona kabisa kumbe umeamua kuniita kusikiza vitu vya kipumbavu pumbavu. Eh bwana,
Wewe mzee, usiseme vitu vya kipumbavu hivi. Hivi vitu vya kipumbavu mnatutesa. Eh? Sisi yani mtutese tu tunaona tu hapa. Ushenzi gani? Hizo imani za uchawi zilikuwa zamani. Mjumbe, kama nilivyokuelekeza, huyu mzee sisi hatulali, hatupumui. Umeona? Toka tumefika kwenye hiki kijiji, kwenye ile nyumba mzee mle marehemu mzee Mwandikiru. Umeona? Nimehamia pale. Hatulali huyu mzee na mjukuu wake, mzee na mjukuu wake.
Umeona? Kwa mimi kushtakia useme ni mambo ya kipumbavu, hata kama serikali hamuamini uchawi, huyu mzee ni mchawi. Kuna muda anatutokea live hivi.
Yaani tumeshakuwa kama watumwa mjumbe.
Sema mke wangu. Hey.
Yaani tumehamia hiki kijiji sijui, yaani hatuna amani tangu tumefika.
Kuna muda huyu mzee ananyoka. Anasimama. Hii fima makusudi tu matupu. Sasa haya kama muamini uchawi, mimi nimejishuhudia kabisa huyu mzee ananyoka. Wa nini huyu? Eh? Hawa ni wazee ni wa kuchomwa hawa.
Subiri. Nasema huyu mzee mchawi.
Eh,
Huyu.
Ndio.
huyu huyu. Bada.
Yaani hapo.
Sikieni niwaambie wananchi wangu, niliwakaribisha vizuri sana.
Ndio.
Huyu mmemkuta.
Eh, ndio sawa.
Kwanza cha kwanza huyu hapa mjukuu wake hayupo hapa.
Ndio.
Yupo huko Tanga huko. Sasa nyinyi mnavyoniambia anawasumbua nyie na mjukuu wake, mjukuu gani?
Hii wewe mjumbe eti uko Tanga kuna kajuku kwa kajuku kaka kako moto. Akajuku kaka amefuata kila kitu.
Kumbe wewe mwenyewe tenga la macho
Mjumbe huyu hajui kitu mjumbe, mama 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 mama. Wewe mjumbe ndo nakuhadisia, ndo nakupa za ndani. Hizi ni za ndani yani ambazo hazijajificha.
la chini ya kapeti.
Hey, huyu yuko na mjukuu wake wa kike. Huyo balaa baba, huyo ni balaa. Huyo naye kama mshale. Eh?
Sikieni.
Ah.
Sikieni. Mimi nawaheshimu sana.
Mcheki.
Tayari.
Huyu ndo alivyo. Huyu muda wote sala. Yaani huyu hapa na Mungu hapa na hapa.
Ah.
Sasa mnaponiambia uchawi, una uchawi wapi na wapi? Mimi sikuwa nakuja kuniambia mjumbe, nimehamia nyumbani kwangu pale nilijenga kwa muda mrefu. Amekuja na wachungaji wawili. Nyinyi mnavyoniambia mjukuu wake, mjukuu gani? Sasa angekuwepo hapa. Mmemwona mjukuu wake hapa? Eh?
Mjumbe, tunachoongea mjumbe, hutuamini, sijui hutuelewi. Ah.
Nyie mnataka mnigombanishe na mzee wangu hapa. Huyu mzee namuheshimu sana, tunaheshimiana. Mimi nimekaa kwenye ujumbe hapa muda mrefu, sijawahi kuletewa hapa mtaani, oh, huyu mjumbe, huyu nani mjumbe wangu, huyu mchawi anatuletea mjukuu. Nyie mmekuja juzi tu, mmemfanya nini huyu mzee? Nyie tu semeni, nyie ndio mmekuja na mauchawi wenu, mnamletea huyu mzee. Hapo mnautauta mandoto yenu, mnasema mzee mchawi.
Mjumbe anatukataa.
Huyu mzee sio mchawi
Mjumbe.
Mjumbe anatukataa.
Unakataa wananchi wako sisi.
Sasa mimi naona mambo yasiwe mengi bwana mjumbe. Hii ni kesi mbaya sana. Na ni kesi ambayo inaweza ikanifedhehesha sana kwa jamii, lakini sitaki mambo yawe mengi.
sana.
Mimi hawa nitakuwa nimewasamehe, wewe utazungumza nao, lakini wacha mimi niondoke kwa sababu nina shughuli nyingi.
Sawa mzee, yaani mzee wangu mimi nakuheshimu, tunaheshimiana muda mrefu. Hawa hapa nahisi watakuwa bado watoto. Wewe nenda kwenye shughuli zako tu, wasamee tu. Si unajua hawa ni binadamu, wanakosea. Wasamee. Endelea kuomba, wasamee, achana.
Mzee.
Endelea kuomba.
Mzee.
Anaomba muda wote. Yeye anasema mchawi. Anaomba. Basi sawa bwana.
Mjumbe. Kwa sisi huyu bado sisi tunaendelea na maongezi, uona mruhusu aondoke kama nani labda.
Enu. Usidondoke, usidondoke.
Hakuna tabu.
Ah, wanakuchanganya wazee. Ah, watoto wadogo achana nao.
Umesema?
Achana nao.
Nakusikia.
Hata sikii mzee mzee wa
Kweli.
Ah, nenda
nenda. Wewe, mzee wangu taratibu. Mzee. Fika salama. Wewe. Ah, sawa. Fika salama eh. Mzee yule.
Watu wengine wamezaliwa bahati mbaya wanaishi makusudi, ndio hawa hapa.
Bahati mbaya mtoto mdogo yule mzee.
mjumbe, naomba niongee sawa mjumbe. Mjumbe wewe unaogopa. Mjumbe wewe unaogopa.
Anaogopa ndio.
Haina shida. Sawa. Unamuogopa, sawa, haina shida.
Haina shida bwana.
Mimi mwanangu, mimi nimetoka Sumbawanga ndani ndani huko. Babu yangu alikuwa anaitwa Chinyamanda, ameniwekea ulinzi. Yule mtoto mdogo kama ni mchawi yule ningemjua.
Mume wangu
Yule sio mchawi.
Mume wangu hatuna msaada wote hapa, naomba tuondoke.
Hebu subiri.
Mjumbe wewe mjumbe wewe.
Baki na mzee wako bwana.
Wewe mjumbe umetusaliti, wewe unamuogopa.
Simuogopi.
Unamuogopa.
Yule mzee ni mtu mwenye heshima sana.
Eh?
Muda wote anasali bwana.
Yaani nakwambia hivi.
Heshima gani huyu mzee anapaa huyu tunamuona kila siku anapaa mtaani huyu.
Oya.
Siku akikuijia na masufuria hapa anataka maji ya maiti ndio utajua.
Kwenu. Mimi nawaheshimu,
Hata kama unatuheshimu lakini wewe
Oya, taruka kinyume hapa. Yaani mjumbe mwenzenu.
hamna lolote, hauna lolote, huna lolote.
Oya.
Huna lolote, huna lolote.
Oya mjumbe mwenzenu. Mnazijua hizi? Mnazijua hizi? Hizi mnazijua? Watoto wadogo kabisa.
Mume wako alinipiga sana. Sema sikwenda kumwambia babu, maana ningeenda kumwambia ambacho kingewatokea ni kifo.
Babu. Babu yako nani? Hata mimi mwenyewe nina babu. Kwa hiyo unavyoniambia babu sikuelewi, hebu naomba unifafanulie vizuri. Na mpaka unafikia hatua ya kuniambia hivyo.
Mimi ni ile sufuria ambayo ulinipikia na ukanywa maji yangu. Wewe na wewe pia una kosa la kuniunguza.
Ha. Wewe ni sufuria. Mbona jamani mmenichanganya akili yangu. Kwamba wewe ndo lile sufuria linalotusumbua kila siku, si ndo wewe? Na hapa tena ndugu yangu, shida nini? Niambie. Nakusikiliza.
Ili nisimwambie babu yangu, kuna sharti moja nitakupa. Endapo utalikataa, nitaenda kumwambia babu yangu.
Sharti gani hilo?
Nataka unipige busu la mdomoni. Tena lile busu la kikubwa.
Unataka busu eh?
Unanicheka? Unaona mimi kama ni mjinga? Fanya hivyo nilivyokuambia.
Nataka busu eh? Sawa. Acha ujinga wewe. Mimi ni wa kukupiga busu wewe? Mimi si dadako kabisa. Mtoto unajiamini nini? Yaani mimi nikupige busu wewe? We! Tena ukome, kamwambie huyo babu yako. Kamwambie hivi, nilikoenda nimekwama. Sawa eh? Alafu siku nyingine usirudie kunisimamisha kuniambia mambo ya kipuuzi. Mimi nikupige busu wewe? Ha! Mtoto ya siku hizi sijui yakoje. Mpuuzi mkubwa. Piga. Shenzi. Na ukome we.
Kosa mlilolifanya kwenda kumshtaki yule mzee. Yule mzee ni hatari sana. Yule mzee kila mtu anamuogopa hapa mtaani, hakuna wa kumsogelea ovyo ovyo. Yaani bora mngekuwa na ugomvi na mtu mwingine, lakini sio yule mzee. Yule mzee ni tishio.
Sasa dada, unahisi tungefanyaje? Kwa sababu sisi tukaona mbinu rahisi, bora tumshtaki ili usumbufu utoweke, kwa sababu haipiti wiki wamefika hapa, haipiti wiki wamefika hapa, kila siku maji maji. Lakini huu uchawi kwa nini umetawala sana kwenye hiki kijiji?
Yaani mimi siwezi kujua kwanza mlianziana wapi mpaka mkafikishana hapo, ila kiukweli yule mzee kwa kweli ni hatari jamani. Yaani kwanza mngejua wala hata msingesubutu hata kwenda kumshtaki.
Ndio watakuja waniue kabisa jamani. Tunakoelekea hapana.
Lakini kwamba tulivyomshtaki kitu kibaya gani atatufanya?
Yeah, yaani msiseme kitu kibaya. Yule anaweza akawageuza kitu chochote. Kwa sababu yule mzee hakuna, yani huu mtaa mnaoona huu. Yaani hata mtu tu akimuona pale anamnyoshea kidole hivi. Yaani akishamuona tu anaweza kumgeuza kuwa kuku, kuwa chura, yani chochote tu anacho. Yaani mzee yule hapendi mazoea.
Mume wangu, tunakoelekea na sisi tutaenda kuwa kuku kabisa.
Lakini kwa ina maana wanakijiji wote huwa mnaishia kumwangalia tu yule mzee, mnaishia kumwangalia. Kwa nini msichome hata nyumba au mmuhamishe? Sababu hiyo ndo vitu ambavyo huwa tunafanya kwa wazee wachawi kama hao.
Yaani yule mzee usifikiri kwamba eti watu tuoni wanashindwa, yaani mambo yake. Yaani kwanza watu wanaweza wakajipanga kabisa, akafanya tukio tu akaje, wanavyofika tu pale kwake. Ni wameshapoa, stori za kuanza kumpamba zinaanza. Kwa anajikuta yani ile yenye walienda nayo ile ya kusema tukamfanye kitu hichi, wanajikuta akili yote imeshahama, wanamsifia, babu tulikuja tu kukusalimia. Hivyo kila mtu anaanza kugeuza njia yake. Kwa hiyo yani mimi ninachowashauri hapa, natakiwa tu mnielewe. Yule mzee ni moto otea mbali.
Lakini sisi tumefika hadi kwake pale. Tumefika.
Mmefika.
Ndio.
Mmekutana na yapi?
Magumu.
Zeki mamangu.
Magumu. Kwa sasa dada, mimi utanisaidiaje? Unajua hii nyumba mimi mpaka kuja kuishi hapa, marehemu babu yangu mzee Mwandikiru, mtoto wake mjukuu wake pekee nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo ndio maana aliniamua kunirithisha hii nyumba, kama ukija mjukuu wangu, ukikua, ukijitambua, ukipata mwenza uje uishi hapa. Ndio maana mimi nilipopata mwenza nikaamua tuje tuhamie hapa tuishi katika maisha yetu. Kwa hiyo nyumba mimi nimerithishwa na mzee wangu mzee Mwandikiru. Sawa. Sasa na kurudi tena tulikotoka ni issue sana, kwamba kule tutaenda kuanza upya, umeona.
Ndio.
Lakini kama kuna njia nyingine ambayo huwa mnaweza mkaifanya, unajua kuna wao wazee, unaweza labda mtu unahitaji tambiko, labda kuna kafara yoyote, ila tofauti na kafara ya binadamu. Kama kuna kafara ya mnyama huwa mnafanya katika kijiji, naomba unaweza kanisaidia, kwa sababu ili sisi tuweze kuishi hapa, kwa sababu hii ni nyumba ya urithi, kwamba tayari nishajengewa. Kama kujianza nijianze hapa, ili kama maisha mengine yataendelea yaendelee.
Hey, yani kaka, hapo ukisema eti tambiko sijui nini, kwa kweli mimi nitakudanganya, maana yule mzee kila aliyemchokoza hakuwahi kupata usalama hata akienda huko. Eti kusema eti ataenda kupata, kwa sababu yule mzee ni ana nguvu. Yaani wewe utakapochukua kinga ile kile kitu atakachokuja nacho kwako wewe ni kinavuruga hadi ile kinga. Kwa hiyo yani hapa cha kuwashauri tu, hapa kuna mambo haya mawili, nyinyi mtachagua. Aidha muhame hapa, muhame kabisa, msionekane ili eneo. Jambo la pili, maombi.
Mume wangu, vipi?
Maombi.
Utaweza maombi?
Maombi.
Utaacha kupiga vinusu? Maana wewe na vinusu ni kama vile yani ushaga vigeuza kama vile sijui, yani unapoenda vipo nyuma. Maombi hayahitaji vinusu wala nini. Utaweza?
Labda nimuulize labda kanisani mnaweza mkawa mnafanya maombi. Sasa mimi natumia kidogo, natumia kinywaji. Sasa unaweza ukapata hata muda wa kunywa kidogo ukaenda kwenye maombi, au ndio itabidi niache kabisa?
Kaka, mimi ninasali pia nimeokoka. Ni Mmoravia, ni mzuri tu. Kwa kweli ukiamua kuokoka, uokoke. Ukiamua kusema mimi njia ninayotaka kupita, nataka kupita njia moja, usiwe na njia mbili. Maana yake wewe unataka kukuwa na njia hizi ambao kiasi hicho yule mzee hata acha kukufuatilia. Anaweza akasema ndio utaenda kule, sijui kupata chochote kitu, lakini kule anaweza akamtuma mtu akakuingilia kule kule akakuathiri. Kumbe ukitaka, yani wewe ukitaka kuokoka, okoka, uache kila kitu, tusimame, tuwe nia hii moja, yule mzee tutamuweza.
Vinusu. Umeelewa?
Naelewa mavinusu.
Utaacha au ndio tuendelee kuhangaika kila siku humu ndani?
Sisi tupende kutoa shukrani za dhati kwako kwa sababu ulichotusaidia ni kikubwa sana. Hatuna uwezo mkubwa kukulipa, lakini Mungu unayemtumainia hakika atakulipa mara mbili ya hiki ulichokifanya kwetu. Unisamehe mimi kwa kuwa nyuma nyuma, japo sikuwa na imani ile ambayo ulikuwa unahitaji, lakini kwa nguvu zako au kwa nguvu zenu pamoja wewe na kanisa lako limenipa imani kubwa sana. Nitakuwa kipaumbele sana kuifanya kazi ya Bwana popote pale mwendapo, na mimi nitakuwa mbele. Asante sana.
Pia hata mimi niwashukuru kwa kujitoa kwenu, maana kukubali maombi sio kitu rahisi. Maana wengi wanaona kama vile maombi ni kupoteza muda, lakini pia kwenye maombi ndo wengi wanafunguka. Unakuta wengi walikuwa wanapitia matatizo, lakini akishafika tu kwenye eneo la maombi, yani ukijikabidhi tu, kila kitu kinakuwa sawa. Mimi niwahakikishie tu kwamba mtakuwa na amani zaidi ya hiyo yenye mnayo saizi. Cha msingi tu tuwe tunafatana kwenye vipindi vyetu, maana sisi ibada zetu ni Jumanne, ni Ijumaa na Jumapili. Kwa mimi nitakuwa mstari wa mbele pia kuwakumbusheni hizo ibada, na pia watu tunakuwa na maombi ya usiku. Kila baada ya saa 8 huwa tunakuwa na mapartner wetu, tunasambaziana message saa 8 usiku, tunaamka, tunafanya maombi mpaka saa 9 kamili, tunalala.
Sawa.
Hilo halina shida. Na ndio maana nimetanguliza kusema kwamba itakuwa kipaumbele. Na sijajua kwa upande wa maji naweza nikaa nimetumia fujo au ndio kawaida, kwa sababu lile kopo nilimaliza.
Sawa, yale maji ni maji ya baraka na hatuyatumii, yani lile lita 1.5 unaweza ukatumia hata siku 7, kwa sababu ile unavyokula chakula unanawa, unavyoingia kulala unatumia kunyasia kwenye chumba chako, umeshaona. Kwa hiyo yale maji ya baraka hutakiwi kuyatumia hivyo, ila nitawapatia mengine, nadhani siku ya kesho nitayafuata tena kanisani, nadhani nitawaletea.
Asante.
Asante.
Asante sana. Sijui unakuongezea mtumishi.
Yote kashaongea mume wangu, sisi tunashukuru tu kwa msaada wako.
Naomba nikushauri we mwanamke mwenzangu, simama kwenye maombi. Najua mwanaume akiamua kusimama anasimama kweli, lakini nataka wewe ndo uwe nguzo, kwa sababu mwanamke, ndio maana hata Biblia inasema nimpate wapi mwanamke anayeomboleza. Naomba usimame, baba anapotaka kulegea wewe unamuinua.
Amina.
Asante.
Asante, nashukuru sana. Karibuni.
Asante.
Asante.